Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa nilipo ni Jangwani, makao makuu ya Young Africans, ambapo usiku wa leo mabingwa wa kihistoria Tanzania, mashabiki wake na wanachama wanafunga safari kutoka Dar es Salaam kuelekea pale Lindi, Ruangwa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu NBC unaomkutanisha Namungo dhidi ya Young Africans. Na hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo hapa Jangwani kwa sasa, na hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza, wanachama ambao wanaondoka kwenye msafara huu kuelekea Ruangwa kutizama mchezo wa ligi kuu NBC unaomkutanisha Namungo FC dhidi ya Young Africans. Kwa umoja wao hivi ndivyo ambavyo wanavyoonekana, kwa vile ambavyo unatazama kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV. Hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo hapa Jangwani muda huu, na hawa wanaelekea Ruangwa kwa ajili ya kutazama mchezo wa ligi kuu NBC Yanga dhidi ya Namungo FC kwenye dimba la Majaliwa pale Ruangwa. Hivi ndivyo namna ambavyo kunavyoonekana na mashabiki na wanachama wa Young Africans wamejikusanya kwa umoja, na safari hii imehamasishwa kwa kiasi kikubwa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe kuchagiza hichi ambacho kinafanyika hapa kwa sasa. Tazama mwenyewe ushuhudie namna ambavyo kunatazamika hapa.
Familia hii ya Yanga mikononi mwako. Tunakabidhi mechi yetu tunayoenda kuiangalia huko Ruangwa mikononi mwako. E Mungu katuongoze, e Mungu katusimamie, e Mungu katuepushe na ajali mbalimbali zitakazokuwa katika barabara, ukavunje nguvu za shetani ambazo zimetegwa katika barabara mbalimbali tulizokusudia siku ya leo. E Mungu kaondoe shida zote ziko barabarani. E Mungu kaondoe tego la watu wote katika miguu ya wachezaji wetu, katika timu yetu, katika viongozi wetu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na wafunika watu hawa katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ikatuongoze, ikatusimamie, ikatupe furaha kule tunakoelekea. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakukabidhi maisha yetu mikononi mwako. E Mungu, tunakuomba uwarehemu marehemu wote waliotangulia mbele za haki, wakapate kutulia na kupata pumziko la amani. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaikabidhi familia zetu ambazo zinabaki hapa Dar es Salaam. E Mungu, kawajalie neema zako. E Mungu, kawafunike na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. E Mungu, kazifunike zile nyumba zetu zikae salama na mpaka tutakaporejea ziwe salama. E Mungu, kailinde safari hii kuanzia tunapoianza mpaka tunapoimaliza na mpaka tutakaporudi. Mungu, katufunike katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakabidhi maisha yetu, tunakabidhi Yanga yetu, tunakabidhi viongozi wetu, tunakabidhi kila kitu ambacho kipo chini yako. E Mungu, kavisimamie vikawe salama katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tukikuomba na kukutukuza Bwana. Amen.
Nafikiri tumemaliza dua. Utaratibu mwingine, haya, watu waingie kwenye magari, safari ya Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal kiyama. Ya Rabbi, tunakuomba mikono tumenyanyua. Ya Rabbi, tunakuomba takabari yetu dua. Ya Rabbi, tunakuomba wewe ndiye mwenye kujua. Ya Rabbi, tunakuomba nguvu wachezaji, tunakuomba ukawape nguvu viongozi wetu. Ya Rabbi, tunakuomba uwarehemu wazazi wetu. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie sisi mashabiki tunaokwenda kwa ajili ya furaha. Ya Rabbi, ukatupe furaha siku ya kesho. Ya Rabbi, ukawajalie wachezaji wetu waamke vyema tukapate ushindi uliokuwa mnene. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna imani upande wa pili, maiki hapa,